Ni haki yake tayari. Kama ilivyokuwa wewe pesa yako umeamua 2000 umetoa sadaka msikitini, nyingine unaenda kununua vishetu unatia mfukoni unasubiri muda wa kufutari. Unaona? Haki yako ile. Maana sisi tunakusanya kusanya, unajua njaa nayo. Ukiona kisheti unanunua, kababu unanunua, unajaza mfukoni. Alafu ikifika wakati wa kufuturu vikombe viwili vya uji tuko taabani na viache, unasema nitakula usiku. Ikifika usiku kuna ugali au wali, hii nitakula kesho. Haviozi hivi. Yaani unajitetea mwenyewe. Swali lingine, Mzee Ali.
Huyu bwana Basha mzee
Bwana unamkusudia mwana wa chuoni Abdurrahman, maana siku hizi ya maneno ukitaja vibaya watu wanafasiri wanavyotaka.
Naam, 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 naam. Huyu bwana na darsa hivi hapa.
Naam. Hii nakwambia uweke hivi inachukua sauti, sio kama unaondoka nayo. Aha. Twende baba. Ni watoto mkwe wangu.
Huyu bwana ametuambia ili suala la ndoa likamilike vizuri, wewe muoaji unatakiwa uyakamilishe mambo manne.
Ndio.
Kwanza akatutajia kwamba baa, akaitafsiri kwamba akaendelea zaidi katika kuwa tu ni baa. Halafu akasema ipatikane kiswa na nafaka na sakani.
Sakani.
Ndio. Sasa katika haya masala manne, mambo manne aliyozungumza, kama ikitokea kukosekana moja katika haya manne,
Hayo masala mbele kayataja Sheikh Al-Imam Al-Hisni, ameyachambua yote hayo.
kwa hiyo usifanye haraka.
Ikiwezekana, ila kwa mukhtasar inategemea huyu bwana kakwama,